Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Amana CCM. Ebana, tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia timu ya taifa ya karate ya Tanzania ambayo ipo katika maandalizi kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya karate yatakayofanyika huko nchini Kenya. Kitu kama hiko. Hapa nipo na katibu wa karate ambaye anaitwa Senpai Udhaifa, ambaye yeye atatueleza kwa kifupi zaidi mashindano hayo wanaoenda kushiriki huko nchini Kenya. Mambo vipi?
Safi kabisa. Mimi naitwa Hudhaifa Hassan, ni naibu katibu wa Chama cha Karate Tanzania TASHOKA, na ni referee katika mchezo huu wa Shotokan Karate na judge.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na timu ya karate Tanzania ambayo tunasikia kwamba kuna mashindano mnaenda kushiriki nchini Kenya, inakuwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mwaliko kwa wenzetu wa nchi ya Kenya. Kuna mashindano ambayo yameandaliwa na UFAK, Umoja wa Mashirikisho ya Karate Afrika, ambayo hosti wao watakuwa ni Kenya katika mji wa Nairobi, na mashindano haya yatafanyika kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 22, yakiwa yameambatana na semina mbalimbali za wakufunzi pamoja na marefari na kozi mbalimbali na mitihani mbalimbali itakayoambatana humo. Sisi kama Tanzania timu yetu itakwenda na itaanza kusafiri kesho Jumamosi tarehe 14 kwa ajili ya maandalizi yote ambayo yatakuwa yameandaliwa katika mashindano hayo.
Vizuri sana. Mnaenda kushiriki mashindano ya karate katika mtindio upi?
Haya ni mashindano ya Shotokan Karate, lakini mashindano ambayo yenye kushirikisha kategori mbalimbali na aina zote za kwa maana ya kata pamoja na kumite. Na sisi kama Tanzania tunapeleka timu ambayo wataenda kushiriki kama timu kumite, lakini kuna wachezaji ambao watacheza individual kumite na wengine watacheza kwa upande wa kata tena.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na changamoto mbalimbali, hali ya mchezo wa karate nchini Tanzania, una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa karate, nini kifanyike katika kurekebisha kuweza kufanya mchezo wa karate uzidi kufanya vizuri zaidi hapa nyumbani Tanzania?
Changamoto tulionayo mpaka hivi sasa, watu wanajitoa, vijana wanajituma, wana hari, lakini changamoto kubwa tulionayo sasa hivi ni changamoto ya support kutoka kwa wadau mbalimbali wa michezo. Hivyo tunaomba wadau mbalimbali wa michezo waje kutusapoti katika kuendeleza gurudumu hili. Leo vijana wanafanya mazoezi, hawana hata uniform za kusema kwamba ni tracksuit hizi za timu ya taifa. Kiudogo kiuchumi chama kinakuwa kipo chini.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na Sensei Ebane ambaye ni sensei wetu hapo muda mrefu sana na mmojawapo viongozi wa karate Tanzania hapa kwa miaka mingi tu, ambao ndio wanaoiendesha karate ya Tanzania kwa sasa.
Cherome.
Vile vile naye anatueleza kwa kirefu zaidi kuhusiana na mashindano anayoenda kucheza huko nchini Kenya. Mambo vipi sensei?
Safi safi. Vipi za kazi?
Nakuaje?
Tuko poa kabisa.
Kazi kazi. Hebu tuambie harakati zinaendaje?
Harakati kama mnavyoziona, tuko vizuri. Tunajiandaa na mashindano, timu inasafiri kesho kwa ajili ya kwenda Nairobi kwenye mashindano. Na ukiniambia nizungumze kuhusu timu, sisi kama viongozi wa karate tunawaambia Watanzania wasubiri tu ushindi. Kama ilivyo kawaida yetu, ushiriki wetu wa ndani na nje wakati wote umekuwa mzuri. Mashindano ya kimataifa yaliyopita tumeletea Tanzania medali 27. Tuna imani na sasa hivi hali ya kifedha sio nzuri sana, lakini pamoja na hivyo tuna wachezaji, tumepunguza wachezaji kadhaa, lakini bado tuna wachezaji ambao wanakwenda. Kwa tuna uhakika wachezaji ambao tumewachagua wanakwenda kutuletea matokeo yale yale ambayo tumeyatarajia. Wakati wote timu yetu huwa ni kubwa ya zaidi ya watu 25, lakini tumelazimika tupeleke idadi watu chini ya 15 kutokana na uwezo wa kifedha. Lakini nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa, katibu mkuu wetu wa wizara Dr. Abbas, lakini pia katibu mkuu wetu wa Baraza la Michezo la Taifa Dada Neema, na viongozi wote wa baraza. Ni watu ambao wakati wote wamekuwa wakituunga mkono, wakisaidia mchezo huu wa karate na michezo mingine kuendelea nchini. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Bidii ya timu hii kwenda kushindana pia ni juhudi yao. Tunaishukuru sana serikali, imesaidia kiasi cha fedha cha kutuwezesha timu hii kwenda kushindana, na tunawaahidi tutawaletea ushindi, tutawaletea medali ambazo zitatufanya Faharisha sisi nchi pia na viongozi wetu. Wakati wote wamekuwa positive sana kwetu na tunaamini kwamba sisi hatutaki kuwaangusha na hatutataka kuwaangusha. Karate ni moja ya mchezo mkubwa sana nchini na kwa wakati wote umekuwa ukifanya vizuri. Tuna imani tutaendelea kufanya vizuri kuwaheshimisha Watanzania na wanamichezo wenzetu Tanzania, tukiamini sisi wote wanamichezo kazi yetu ni moja tu, kuijenga nchi kupitia michezo. Kwa sisi kama wanakarate tuna huo wajibu na tunakwenda kuutekeleza vizuri sana nchini Kenya kwenye mashindano ya UFAK Eastern Championship. Kwa hivyo tuna imani kabisa tutarudi na ushindi.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio Sensei Jerome ambaye anatueleza hapa kwa kirefu kuendana na hali halisi ya mchezo wa karate kiujumla na anavyowajibika katika kuhakikisha kabisa timu ya karate Tanzania inafanya vizuri katika mashindano wanayoenda kushiriki. Nikiripoti kutoka hapa Amana, niko na Sensei Jerome hapa, rafiki yangu, mshikaji wangu wa kitambo sana, Dragon Kaizu, UKC TV. Emane, usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.